Watu wengi, haleluya, wako kwa Yesu, lakini wanasema wamempa Yesu maisha yao, lakini wamempa Yesu sehemu ndogo sana ya maisha, na sehemu nyingine wamemkatalia Yesu. Unajua Yesu anatakiwa atawale kila kitu chako. Yesu anatakiwa atawale hadi watoto wako. Kuna watu wengine wanakuja ibadani, watoto wao wako nyumbani. Wangapi ambao watoto wao wako nyumbani alafu wenyewe wamekuja ibadani? Watoto waliowazaa kabisa wako nyumbani. Hebu nyanyua mkono wako juu. Naomba uwe mwaminifu kanisani. Nyanyua mkono wako juu kwamba umemwacha mtoto wako nyumbani, wewe uko hapa. Jamani, nyanyueni mikono. Rachel, nani? Rachel, nyanyua mkono. Mtoto, umekuja na mtoto? Nani? Amekuja, eh? Hongera. Haleluya. Bwana apewe sifa. Pasipo sababu. Kuna kuacha watoto kwa sababu, lakini kuna kuacha watoto pasipo sababu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wakati fulani tumempa Yesu maisha. Tunasema tumempa Yesu maisha yetu, lakini tumempa kwa sehemu, sehemu nyingine tumemnyima. Sehemu nyingi hatujampa. Wote wananisikiliza, Wakristo wote na wenginewe ambao wanataka kuwa Wakristo, tumempa sehemu ndogo ya maisha. Haleluya. Tena kwenye sehemu hiyo ndogo hata ibada inakosekana. Hata ibada ya kweli inafanyaje? Inakosekana. Nazungumza na watu mahali hapa. Kuna story ya watu watatu. Kuna story ya watu watatu ambao wako kwenye Biblia walionyesha waziwazi kwamba hakika wamempa Yesu maisha kikamilifu. Alikuwepo Lazaro ambaye dada zake walikuwa wawili wanaitwa Miriam pamoja na nani? Na Martha. Come on, watu wasomaji Biblia. Miriam na nani? Miriam na Martha. Lakini alikuwepo nani? Lazaro. Watu hao walikuwa wamezungumziwa kwa habari ya urafiki mkubwa waliokuwa wanao na Yesu. Je, wewe ni rafiki wa Yesu? Una urafiki wa kudumu na Yesu? Je, Yesu anaweza akajivunia wewe mahali popote alipo, akajivunia kama alivyojivunia Lazaro, kama alivyojivunia kina Miriam na nyumba yao yote? Hawakuzungumziwa wazazi wao. Sielewi Biblia imefunga hapo. Haijanieleza kama kulikuwa na wazazi, lakini inaonyesha kabisa Yesu alikuwa kila akitoka mahali fulani anakwenda kwa kina Lazaro. Haleluya. Anakwenda kwa kina Lazaro. Na kwa kina Lazaro palikuwepo na Miriam. Kwa kina Lazaro palikuwepo na Martha. Haleluya. Na Yesu alikuwa anaenda kupata chakula kwenye hiyo nyumba. Na mpaka ikaonekana Yesu na Lazaro ni mapartner na marafiki. Hivi unaelewa? Lakini umeshawahi kuona urafiki kati ya wewe na jamaa yako na rafiki yako unavyodumu kwa namna ya ajabu mpaka mnashare mambo kadha wa kadha? Huo ni urafiki ambaye uko kwenye kiwango cha juu. Hicho kiwango cha Martha, kiwango cha Miriam na kiwango cha Lazaro pamoja na Kristo Yesu kilikuwa ni kiwango kikubwa sana cha upartner, cha urafiki. Walimpokea ndani ya mioyo yao. Sio kwamba hawakuwepo watu wengine, walikuwepo watu wengine kama sisi tuliweko hapa, lakini viwango vyao vilikuwa vya kawaida, hawakuwa na viwango vikubwa. Tena hata Yesu hajawahi kwenda kupita mpaka nyumbani kwao, ila wao ndio walikuwa wanatoka asubuhi wanaenda kumfuata Yesu. Lakini Yesu alikuwa anakwenda safari zake, akitaka kurudi atakwenda kwa Lazaro, atakwenda kwa Miriam. Kanisa hakuna watu hapa, hawaelewi. Haleluya. Atakwenda kwa Lazaro, alafu atakwenda kwa nani? Kwa Miriam. Na atakula chakula hapo. Na hata siku moja wakati Yesu Kristo amekwenda kwa kina Lazaro na dada zake wawili hawa, mmoja alikuwa akimsikiliza Yesu na mmoja alikuwa anahangaika kwa mambo ya vyakula.
Vyakula. Haleluya. Mmoja alikuwa anashughulika kwa habari ya kuosha vyombo, kwa habari ya kwenda jikoni, maana Masihi wa Bwana amekuja. Woo! Kuna watu wanaelewa. Masihi wa Bwana ameingia nyumbani na nimemwelewa. Huyu ndio Kristo, na miujiza anafanya mikubwa, na anatembea Israeli nzima, na sasa hivi jina lake limesikika, haikosi. Huyu ndio mkombozi wa maisha yetu. Hapa kuna watu hapa. Woo! Kama ungekuwa na appreciate kama moyo wangu, yani haikosi. Huyu aliyokuja nyumbani kwetu, huyu ndio Masihi. Sasa Miriam, sijui nadhani nifikiri ni Martha, alikuwa anahangaika. Yeye anahangaika kule jikoni, na Miriam alikuwa kwenye miguu ya Yesu. Haleluya. Watu wapo hapa wako kwenye miguu ya Yesu, wako mbali. Ndio maana siku moja nikwambiaje, hata mbingu hizi hatutakwenda wote pamoja. Wengine wametoa majasho, wengine hawakutoa majasho. Wengine sadaka zao ni harufu, tena ni manukato mbele za Mungu. Hawatakaa na wale ambao mikono yao ni mitupu. Na ndio maana Biblia inasema wengine wataokolewa na kama kwenye moto, yani watanyopolewa ili waende mbinguni. Sio rahisi kuingia kiwepesi wepesi. Watakayeingia mbinguni kiwepesi wepesi, wale walio sacrifice maisha yao, waliojitoa maisha yao, waliokaa karibu na Yesu. Come on. Sikiliza, walio sacrifice maisha yao wakalipa gharama wakawa matajiri, ndio wanayekaa Masaki. Wale ambao hawakusoma, hawakwenda shule, mambo yalikuwa magumu, hakuna mtu aliyekuwa anaelewa maana ya elimu sawa sawa na watu ambaye hawaelewi maana ya Kristo. Haleluya, maana ya uweza wa Mungu, maana ya nguvu za Mungu, ingawa wako kanisani. Na wale ambao walienda shuleni na wale wakasoma, walikuwa wanajua maana ya kusoma, pamoja na wazazi wao walijua kabisa umuhimu wa kusoma, ndio wanayekula vinono katika dunia hii. Na wale ambaye baba zao hawakujua maana ya kusoma, ndio ni vibarua. Wengine wako Mbagala, wengine wako wapi? Gongo la Mboto, kwenye yale magari yanayejaga mpaka yananing'inia yale. Hey, ukiwa unaenda hivi kama Masaki Masaki hivi Msasani kuendelea huko, unaona tu shusha gari inakuwa nyeupe, shusha gari huko hakunaga gari nyeupe. Ukisema shusha ndio wanaingia zaidi wengine. Unaona bomba limening'inia kweli kweli. Ukipiga research ukianza kuhoji moja moja, asilimia nyingi ambaye hawakwenda shule. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo kwa Yesu. Miriam yeye alikuwa anamsikiliza Yesu. Martha alikuwa anahangaikia vyakula. Ingawa kulikuwa na majibu kadha wa kadha, hayo sina taarifa nayo. Lakini ninachojua ni kwamba Yesu ile nyumba aliipenda, ile familia aliipenda. Haleluya. Kwa sababu walimpokea kidhati na wakampa vitu vyao vyote. Alikula chakula chao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuna mahali fulani Yesu anasema, nendeni kwenye nyumba fulani, nendeni mkaniandalie Pasaka. Na wale watu walipofikiwa na wanafunzi wa Yesu kwamba Bwana anakuja leo hapa, anataka mwandalie Pasaka, walipokea hayo maneno, wakaandaa chakula kizuri na Pasaka ya Yesu, wakala wakashiba, hawakuleta dauti. Kuna watu wanaleta dauti hata kwenye sadaka, kwenye mitaa kule watu wanaongelea wachungaji wanataka sadaka, kwa sababu mioyo yao iko mbali na mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu unakuja kuabudu, alafu unakuja na sadaka, kwa sababu kazi ya Mungu haiendeshwi bila sadaka. Inaendeshwa na sadaka, inaendeshwa na ibada ya kweli, inaendeshwa na maombi. Haleluya! Ndio maana Yuda alikuwa anatembea na mfuko wa sadaka. Na ndio maana, come on, naongea na kanisa, naongea na dunia. Sikiliza, hata wakati Yesu anahubiri kwenye hekalu, Biblia inasema kuna watu walitoa pesa za kutosha, mafungu ya kutosha, mapesa ya kutosha, ya kufurika. Lakini ikatokea mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni maskini na alikuwa na senti yake ya mwisho, akatoa sadaka yake ya mwisho, na Yesu akasema ya kwamba huyu ndio ametoa sana. Maana yake nini? Mpango wa sadaka ni mpango wa Mungu.
Mpango wa kutoa sadaka ni ajenda ya Mungu mwenyewe, ni ajenda ya Mungu mwenyewe, ni ajenda ya Mungu mwenyewe. Sasa ukiona mtu amesimama anaongelea sadaka, ana uchoyo ndani ya moyo wake kwa habari ya Mungu wake aliyomuumba, na ana mawazo ya wazimu, akiwaza ya kwamba hapa zikiletwa hapa watu watatajirika. Huo ni uchoyo. Haleluya! Hajui ya kwamba Biblia inasema ya kwamba sisi ni mawakili, tunamwakilisha Mungu ndani ya madhabahu hii, tunamwakilisha Mungu ndani ya kuwaombea watu, tunamwakilisha Mungu ndani ya kuwafundisha watu, tunamwakilisha Mungu waweze kumwabudu Mungu, tunamwakilisha Mungu ndani ya fedha zao wanazozileta mahali hapa. Na wakitoa hizo fedha wasizani ni za kwao, hakuna cha hesabu, zinakaa hapa kwa mawakili. Mawakili ndio wanaratibu sawa sawa na serikalini. Come on. Sawa sawa na serikalini. Serikalini hela zinakwenda zinaratibiwa, haziratibiwi na watu wote wa Tanzania wote. Wanayeratibu hizo pesa kwa ajili ya matumizi ni rais pamoja na mawaziri wake na viongozi wake na makatibu wake. Haleluya, ndio wanayeratibu. Haleluya, zile fedha namna ya kutumika. Acha uchoyo, njoo kanisani na sadaka, njoo kanisani na fedha, njoo mpe Mungu fedha, acha uchoyo. Piga makofi kama unapenda tena, ongeza. Haleluya. Naongea na watu mahali hapa. Kuna mtu ameelewa? Kuna mtu ameelewa hapa? Haleluya. Sasa kuna watu wamempa Yesu maisha, lakini wana mkono wa birika. Mkono wa nini? Wa birika. Eti sasa kama mkono wa birika, unajua mkono ukijikunja huko ni kuanzia rohoni. Sasa kama rohoni imesababisha mkono ujikunje huko, maana yake hakuna ibada ndani yako. Ah, kama hamna mtu hajasikia. Hakuna ibada ndani yako. Kwa sababu mkono ukijikunja huko kumeanzia wapi? Kama mkono kizuia huko kumeanzia wapi? Sasa umeokoka? Sasa umeokoka? Hujaokoka. Kuokoka unakubaliana na mambo yote ya Mungu. Kuokoka unakubaliana na mambo yote. Kamuulize Miriam. Hata wakati Lazaro alipougua, na wakati anaugua mpaka akafa. Haleluya. Na Yesu anapelekewa taarifa ya kwamba Lazaro anaumwa, Lazaro ana hali mbaya. Yesu anasema ugonjwa huo sio wa kufa. Haleluya. Bali kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Lazaro akafa. Yesu akaenda akamfufua. Maana yake nini? Wakati wa Lazaro wa kufa ulikuwa bado. Ila kifo cha Lazaro, alipokuja kufa, kipindi ambacho alichokufa hakijazungumziwa. Kinazungumziwa hichi hapa ambacho kilikuwa kinadhihirisha utukufu wa nani? Utukufu wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu kulikuwa na urafiki mkubwa kati ya Lazaro pamoja na Miriam pamoja na Martha, watu waliompokea Yesu na mali zao. Watu wengi wamempokea Yesu lakini mali zao no. Ni wachache katika Wakristo waliompokea Yesu wakapokea Yesu alafu wakasema na mali zetu za kwako. Nenda kamuulize Zakayo. Zakayo alipokutana na Yesu, kama naongea na kanisa mahali hapa. Zakayo alipokutana na Yesu, wakati amekutana na Yesu, na Yesu alipouona moyo wa Zakayo kweli amepanda mpaka kwenye mkuyu, ananitaka mimi. Na Zakayo akaambiwa na Yesu, teremka, leo wokovu umeingia nyumbani kwako. Walipoingia nyumbani mwa Yesu, walipoingia nyumbani mwa Zakayo, Zakayo akasemaje? Akasema, kama kuna mali, kama kuna wizi niliufanya, kama kuna watu niliwadhulumu, leo narudisha, na zile ambazo ni za kwangu za halali nitakutumikia wewe, nitakuabudu wewe, nitatoa sadaka kwako. Kama kuna ujenzi wa kanisa nitatoa. Ikadhihirisha ndani ya moyo wake alikuwa na ameamua kuokoka. Watu wengine wameshikilia mpaka mali za ujambazi, za wizi, lakini wameshindwa kurudisha pesa za mayatima.
Walienda benki wakapora pesa za yatima baba zao waliokufa. Wengine wamekaa kwenye nyumba na viwanja vya mayatima, lakini wamekwenda kanisani wameokoka. Hawajawahi kusema kwamba niitieni wale mayatima narudisha hii nyumba. Hawajawahi kusema niitieni wale mayatima pesa zao benki milioni 30 nawapa leo. Wamewapelekea watoto wao shuleni, mayatima wanalia huko machozi, alafu wako kanisani wanapiga makofi, Bwana wa mabwana. Bwana yupi? Bwana yupi? Haleluya! Bwana yupi? Naongea na watu mahali hapa, naongea na kanisa. Hebu nisomee andiko moja, Luka 5:4. Nisomee andiko moja. Nisomee andiko moja, Luka 5:4.
5:4 nasema, hata alipokwisha kunena, akamwambia Simoni,
Kabla hapo, hebu tuanzie 5:5, tuanzie 5:2. Hebu tuanzie 2, anasemaje?
akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
Akaviona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
lakini wavuvi wametoka
lakini wavuvi wenyewe wametoka wanaosha nyavu zao.
wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtwaa,
Akaingia katika chombo kimoja, ndipo chake Simoni, akamtoa
akamtaka akipeleke mbali.
tulia kwanza, rudia kwanza, rudia hapo.
Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chombo chake Simoni,
Akaingia katika chombo kimoja, ndipo chombo chake Simoni, akamtaka
akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
akipeleke mbali kidogo na pwani.
Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni.
Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Sikiliza, ngoja simama hapo hapo. Sikiliza, hawa watu walikuwa wamevua usiku kucha, na Yesu akawaona jinsi wanavyoosha nyavu zao na mitumbwi yao iko baharini, imewekwa pembeni pembeni mwa bahari. Lakini jamaa walipokuwa wameenda usiku kucha hawakupata kitu. Biblia inasema ya kwamba, haleluya, naongea na watu mahali hapa.
Amen. Amen.
Biblia inasema ya kwamba nyavu walikuwa wanaosha nyavu, lakini Yesu akamwita Petro akamwambia lete chombo chako, akakipeleka mpaka pwani, yani pembeni mwa bahari, pembeni mwa ziwa. Alafu akapanda kwenye hicho chombo akaanza kufundisha watu akiwa ndani ya chombo cha Petro.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Anatumia chombo cha nani?
Cha Petro.
Kwa ajili ya kuhubiria nini?
Injili.
Watu wataki kutoa pesa zao kwa ajili ya injili. Haleluya. Wanaenda kusapoti wakata viuno huko. Haleluya. Mtu yuko tayari kutoa milioni 50 kwenda kusapoti mziki wa kidunia. Anafikiri na hauwekezwi mahali popote, unawekezwa kwenda kuzimu. Mziki wa kidunia mawekezo yake ni kwenda kuzimu. Ukiwekeza kwa namna ya kimungu, mawekezi yake ni mbinguni. Sasa nani anayejua haya? Yesu yuko kwenye mtumbwi wa Petro. Hebu twende tuone.
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini,
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini,
mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
kashushe nyavu zenu mvue samaki.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha,
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Endelea.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno,
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi sana,
nyavu zao zikaanza kukatika.
nyavu zao zikaanza kukatika.
Wakawapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili
Marafiki zao wakawapungia mkono. Walikuwa kwenye chombo cha pili, walikuwa hawana kitu na wao, waje kuwasaidia.
waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili
Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama.
hata vikataka kuzama.
Haleluya!
Amen.
Sikiliza, kanuni ya kwanza Yesu anamwambia, kanuni ya kwanza Yesu anawaona wanaosha nyavu zao, na Yesu akiwa anaona wanaosha nyavu zao anajua kabisa hawa Na yeye anawajua walienda usiku, na Yesu ni Mungu na jicho lake anajua kabisa Petro alienda usiku kwenye samaki hakupata kitu. Na huyu Petro nataka awe mvuvi, nataka awe mtumishi wangu. Anamwambia Petro, lete chombo chako hapa. Siku naongea na watu mahali hapa. Lete chombo chako hapa. Petro hakusita, akachukua chombo chake na Yesu akaenda akapanda juu ya chombo akakaa, na makutano walikuwa wengi, wakafundishwa. Alipofundishwa, alipomaliza haja yake, akamaliza kiu yake, akafundisha kupitia chombo cha Petro. Pale pale Yesu akamwambia Petro, peleka nyavu kilindini, twika nyavu zako upeleke kilindini. Petro anasema, Bwana mkubwa, tumekesha usiku kucha, tumefungua maduka Kariakoo, hatujapata pesa. Kwa sababu gani? Hatukukupa wewe utukufu. Tulipopata zile pesa hatukukupa wewe utukufu. Tumefungua duka sijui wapi Manzese, hatujapata kitu. Kwa sababu gani? Tulipofungua duka hatukukushirikisha wewe Yesu. Haukuwepo sehemu ya maisha yetu. Hata kama tumeokoka, lakini hatukukupa sehemu ya maisha yetu, tulikuacha. Haleluya.
Amen.
Tulipata mume, hatukusema mume huyu ni wa kwako. Nenda kamuulize Ana, wakati anamulilia Mungu, wakati anatoa machozi kwa ajili ya Mungu, wakati anaomboleza kwa ajili ya Mungu, alifika hekaluni mwa Mungu. Alipofika hekaluni mwa Mungu akasema ya kwamba kama utanipa mtoto, huyu mtoto atakapokuwa amezaliwa nitamleta kanisani kwako, nitamleta hekaluni kwako, atakuja kutumika hapa ndani ya hekalu lako.
Amen. Amen.
Watu waliofanya hivyo Mungu hakuacha.
Yes. Amen.
Mungu aliwaona, Mungu hakuacha.
Amen.
Petro anaambiwa na Yesu, peleka kilindini. Petro akapeleka kilindini. Alipopeleka kilindini, Biblia inasema ya kwamba wale samaki hawakukataa kuingia kwenye mtego, kwa sababu Yesu aliwaita, ingieni kwenye mtego, ingieni kwenye mtego.
Hey. Amen. Amen.
Nataka nikwambie, umempa Yesu maisha yako, lakini haujampa Yesu mali zako. Umempa Yesu maisha yako ya rohoni, lakini hujampa Yesu maisha pesa zako. Hujampa Yesu nyumba yako, hujampa Yesu watoto wako, hujampa Yesu watoto wako, hujampa Yesu. Umegawa sehemu ni ya kwako na sehemu nyingine eti ni ya Yesu. Nataka nikwambie, watu waliomfuata Yesu walimpa Yesu vitu vyote. Nenda kamuulize Hanania pamoja na Safira. Walikuwa wameenda kuuza vifaa, walikubaliana ya kwamba wauze mashamba kwa ridhaa yao ili walete mbele za Bwana. Wakauza mashamba watu wengine, wale waliomwamini Yesu waliokoka, wakaleta mali zao, wakaleta kwa uhakika mali zao. Lakini Anania na Safira wakachukua sehemu nyingine wakaweka, na sehemu nyingine wakaleta. Ndivyo walivyo Wakristo wa leo, wana sehemu nyingine wanayo, na sehemu nyingine wamempa Yesu, sehemu nyingine wameweka. Lakini Anania kitu gani kilimtokea? Kwa sababu hakuwa mwaminifu, vitu vyake akafa.
Yes.
Na wewe usipojua haya, mambo yako ni magumu. Ndio maana umekwenda kuomba Mungu ajibu chochote, kwa sababu sehemu yako imegawanyika.
Yes.
Mali zako ni za kwako, na wewe ndio umeokoka kwa Yesu. Wewe unakuja kwa Yesu, mali zako umeziacha nyumbani. Wewe unakuja kwa Yesu, benki una milioni 5. Benki una milioni 5, kwa Yesu umekuja na 500. Benki una milioni 2, kwa Yesu umekuja na 700. Benki una milioni 10, kwa Yesu umekuja na 1000. Benki una milioni 20, kwa Yesu umekuja na 500,000. Tena unampangia na mtumishi wa Mungu ya kwamba nimekupa 500,000 hii, unaangalia ametumia nini. Haujaokoka leo, nenda ukaokoke leo. Na wewe unanisikia mahali kokote, nenda ukaokoke leo.
Amen.
Okoka na mali zako, okoka na mali zako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Sijui kama kuna watu wako kanisani hapa. Uko hapa hujaelewa wewe. Uko nusu. Uko nusu. Kamuulize Anania na Safira. Kuna watu wengine walikuwepo pale hawakupatwa na hilo janga. Kwa sababu gani? Walikwenda kwa Yesu sawa sawa na mioyo yao, wakaenda na sehemu ya maisha yao wakaipeleka kwa Yesu kwa uhakika zaidi. Haleluya. Anania na Safira na mke wake wakadanganyana kwamba tumeuza shamba milioni 10, tunapeleka milioni 5, hizi zingine weka huku.
Ndivyo mlivyo hapa. Kuna watu mna 200,000 hapa, mmekuja na 500 kanisani. Mna 200,000 kanisani. Haleluya. Kuna watu mna 200,000 hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wana milioni 2 wamekuja na shilingi 5,000 hapa. Haleluya. Wamekuja na 5,000 hapa. Kuna watu wana milioni 3 wamekuja na shilingi 500. Unasema nini mbele za Yesu? Umeokoka? Jichunguze, umeokoka wewe? Umetangulia wewe mbele, mali zako umeziacha nyuma. Haleluya. Umetangulia wewe mbele, sadaka zako ziko nyuma. Ukija hapa mkavu mkavu, huna hata cha kutoa. Nyumbani una 300,000. Unaita njaa nyumbani kwako. Kamuuliza Anania na Safira. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri. Haleluya. Nenda ukampe Mungu utukufu juu ya mali zako. Nimeshakwambia ya kwamba hakuna huduma yeyote kuanzia kwa Kristo, kuanzia wana wa Israeli kutoka Misri, hakuna huduma yeyote ambaye haikuwa na sadaka. Watu walipomwendea Mungu walimwendea pamoja na sadaka zao. Mmefundishwa vibaya, mioyo ni michafu, na watu wa mtaani wasiomjua Mungu kila siku wana comedy, wewe unakula tu sadaka. Hayajaitwa, mioyo yao ni giza, hayajui maana ya Mungu, hawajui neno wala nini, wanawaza sadaka. Umeshawahi kuona mtu gani aliyoajiriwa na Mungu akawa maskini? Umeshawahi kuona wapi aliyoajiriwa na Mungu akawa maskini? Yaani uajiriwe na mbingu alafu uje unatembea na miguu, usiwe na gari. Umeajiriwa na mbingu. Maana ya Mungu kufanya njia pasipokuwa na njia, maana yake nini? Atafanya njia kwa washirika tu, asifanye njia kwa Mungu, kwa watumishi wa Mungu anayetoa majasho. Eh? Akili ya wapi? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nenda ukaokoke. Uokoke na mali zako zote. Nimekutolea mfano, kuna watu wameokoka lakini wamekula nyumba za wajane, wamekula nyumba za yatima, wamehozi viwanja vya watu, na nyumba ile waliojenga wako kwenye kiwanja cha watu walihozi serikalini. Ujanja ujanja. Alafu wanasema wameokoka. Kamuulize Zakayo alipokutana na uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu, hakuwa na choice, hakuwa na uchaguzi. Aliamua kwamba kama kuna mtu nilimfanyia ujambazi namrudishia. Eh? Hivi ni rahisi eh? Unajua unasoma ufikiri nani kanisani aliyosema na mijitu iliyookoka mingi kanisani iliiba lakini imeokoka. Ni nani ambaye na ninachoongea kwa habari ya Zakayo ni kipindi cha Yesu. Usije ukasema ilikuwa agano la kale, ni kipindi cha Yesu. Nani ulishawahi kumuona anasema, mchungaji, hii nyumba unaiona hii, kiwanja hichi nilimdhulumu yatima, namuita leo nampa. Leteni na kamera mshuhudie. Nani? Wamekaa hapo na watoto wao. Alafu usiku eti wako kwenye maombi na watoto wako. Bwana, wewe peke yako unastahili. Kiwanja cha yatima mmoja analia Kigoma, kiwanja cha dada mmoja analia Come on. Eh? Kama kuna mtu yuko mahali hapa ulimdhulumu dada wa kazi, mpigie simu mrudishie hela zake. Kama kuna mtu yuko hapo ulimdhulumu dada wa kazi, mpigie simu mrudishie, mpe pesa zake ili uwe salama zaidi. Na nyie mnayewakata dada wa kazi kwa sababu sahani imevunjika, eti na kukata na nguo ulizochoka kuvaa wewe unasema na hizi na kukata za mshahara wako. Dhambi tu. Eti hizi nguo nimekupa nitazihesabia 20,000 kwa sababu dada wa kazi ametoka kijijini na maisha yake ni magumu, anaona hizi nguo ni safi, lakini ukweli hakupenda, ila wewe kwa tabia zako Za uroho na uchoyo wako na mizambi yako, umemkandamiza mtoto wa watu. Kikombe kikivunjika, kikombe kikivunjika atalipa. Sahani ikivunjika, jiko likivunjika, nguo ulizovaa za kwako unamuuzia. Wewe umekuwa nani Kariakoo? Wewe umekuwa Kariakoo. Hata mwili hamfanani. Unambambika akapunguza. Roho mbaya. Hale, naongea na watu mahali hapa. Naongea na watu mahali hapa. Naongea na kanisa. Hebu mpe Yesu makofi kama unapenda. Haleluya. Kuna wangapi wamenielewa? Kuna wangapi wamenielewa? I say. Sasa nendo karudishe vitu vya watu. Kasome mahali ambako Zakayo alikutana na Yesu. Alafu kisha ona rudisha. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Mambo ya Mungu hayana mzaha, wana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Chapie Yesu makofi mazuri.